Sawa, kabla mwenyekiti wa upande wa bodi ya nini, bodi ya wakurugenzi, sawa, kabla hajawa Magoli alikuwa ni try again. Sawa, tulikuwa tunaona kwamba try again alikuwa anahusika katika mechi nyingi sana kwa anaenda za Simba, lakini Mangungu alikuwa endi. Mangungu hata kuvaa jezi ya Simba kwake ni mtihani.
Lakini Magoli sasa hivi anaenda.
Sawa, ameenda kuvaa jezi ya Simba Mangungu mechi ya nini, mechi ya Atletico. Sawa, ya kabingwa. Kavaa tumefungwa nyumbani. Ndio mara ya kwanza tunafungwa kwa Mkapa.
Kwa kosa ni kuvaa jezi.
Yaani anavaa tu jezi Mangungu tunafungwa na Atletico.
Sasa rais wa timu ni nani?
Sasa tunapo sisi hatuna rais kwa sababu Young Africa katiba yenu mwenye mulirekebisha mkaandaa falsafa mpya katika katiba yenu, na ndio maana nyinyi hamna msururu mkubwa wa viongozi.
Hamna rais.
Nyinyi kwenye klabu yenu hamna wenye viti wawili. Sawa. Si kuna mwenyekiti wa wachezaji, hapana, nyinyi mna rais. Sisi Simba tuna wenye viti hawa. Sasa tuna mwenyekiti wa klabu na tuna mwenyekiti upande wa bodi.
Ila nyie bwana nyinyi.
Unajua hayo yote anazungumza zote mimi nayafahamu.
Unafahamu.
Hii nyuma mwiko anatumia kwamba kuvuja kwa pakacha na ya mchukuzi.
Unakuwa mchukuzi.
Fukuzeni bosi.
Yaani wanachokihitaji sisi tuendelee kupata shida na kuteseka.
Mimi nawashauri bosi mfukuzeni.
Sawa. Na mimi Malaika naiombea Young Africa kila kukicha wapate msukosuko wote mkubwa ambao yani wapate msukosuko,
Wavurugane.
Mkubwa.
na Mwenyezi Mungu ipo siku atanijibu maombi yangu, wapate msukosuko mkubwa ili na pia
Wavurugane.
Hapo bwana hapo amenikumbusha kitu bwana.
wavurugane. Sawa, kwa sababu nisipoomba maombi haya, hii klabu itazidi kututesa kwa sababu tayari wanajua sisi sehemu ya kutufinyia.
Si ndo mtani wako sasa?
Sawa. Tafsiri ya mtani, mtani anatakiwa mtoshane nguvu. Mtani anapokuwa kila siku yeye anakuzidi kwa maneno, anakuzidi kwa vitendo, anakuzidi kila kitu, maana yake sio mtani tena, anakuwa ni bosi wako.
Kwa sisi ni bosi wenu.
Sawa. Kwa hiyo kwamba sisi tunakoelekea,
Sawa sawa, sisi
Kwa hiyo Yanga ni mabosi zenu.
sawa, tunakoelekea utani inaenda kufanyaje?
sio mnapoelekea tayari
Unaenda kufa, inakuwa huyu sio mtani, anakuwa ni bosi wetu. Kitendo cha kukubali kufungwa mara 6 mfululizo,
tushakuwa bosi wenu.
Tayari ni bosi wenu.
Sisi ni mabosi.
huo utani. Real Madrid mwenyewe na Barcelona hawajawahi kufungwa mara 6 mfululizo.
Sisi ni mabosi wenu.
Man U na Liverpool, sawa, hawajawahi kufunga mara 6 mfululizo, hata mara 5 mfululizo.
Sisi ni mabosi wenu. Na hapo umenikumbusha kitu, sorry. Hawa watu jana mimi nimepigiwa simu. Kuna kundi la watu wengi wanapatikana mkoa wa Katavi, sehemu moja hivi wanapaita Mpanda.
Nani?
Kuna minada sana ya biashara Katavi huko.
Katavi.
Sasa kuna kundi la vijana wa Simba waliandamana ile mida kabla ya mechi, wakaenda misikitini, makanisani kwa ajili ya kufanya ibada kwa lengo la kuhakikisha Yanga inafungwa. Mimi napigiwa simu baada ya kuona mechi inaendelea, dakika 45 zimekwisha za kwanza, wakatia tena dua, wakapiga ibada ya kutosha ile full time, dakika za jioni, mwana wa mfalme aliyekombolewa katika huyo akatupeleka kati.
Kwa hiyo ndio taarifa. Yaani sasa haya ni matambo. Haya ni matambo.
Wewe usema utafanya dua?
Sawa. Ngoja, haya ni matambo. Lakini mimi bwana, mimi captain.
Sikasema atafanya dua. Wenzake wamefanya jana.
Mimi captain. Captain fake. Sawa?
Nani huyo? Si ndio kapteni wa mashabiki?
Huyu ni captain fake. Sawa? Captain fake.
Kapteni wenu huyo?
Mimi niseme hapana, ni captain wao.
Nyinyi nawalinda.
Sawa, ni captain wao.
Nawalinda. Na nimewazungumzia.
Mimi nirudie kusema. Kwenye klabu ya Simba, ili Simba ipate kusimama, no kona kona.
Hivi.
Yaani matatizo, changamoto zote tunazifahamu. Yaani hakuna kona kona, tunasubiria Januari ifike mapema. Januari ifike mapema.
Mapema.
Mangungu iwe basi kama ni tunaenda kutoa nani sadaka, basi sadaka iwe ya mwisho. Yaani Mangungu apishe.
Kosa la Mangungu ni
Lakini Selemani Matola, yani kumfanya Matola awe kocha msaidizi kwenye klabu ya Simba takriban umri wangu mimi nasema ni yani bora kocha msaidizi klabu ya Simba tukamchukue Jemedari Saidi.
Lakini wewe hapo juzi si ndio umetoka kuniambia kwamba mnamtaka Matola awe kocha mkuu wa klabu ya Simba?
Hapana.
Na wewe umo ulisema.
Yoyote yule aliyonisikiliza nilisema kama Simba wanaona Matola ni bora zaidi, viongozi wa Simba kina Mangungu hao na genki lake, kama wanaona Matola ana akili na pia na uwezo mkubwa wa kuifanya Simba iwe bora, wamkabidhi timu, yeye hawe kocha mkuu, wasimuingizie kocha mwingine. Lakini kama wao wanamwona yule hatoshi, basi hatumtaki kumuona hata kwenye benchi pale, kwa sababu akienda kubaki pale, yule ndio kirusi ambaye unajua ni muha yule, na ni Waha tunawafahamu, ndio hawa hapa hao Waha tunawafahamu, sawa.
Sasa ngoja. Tuheshimu wewe. Heshima. Wewe, mimi nataka nikwambie kitu kimoja na nataka nimzungumzie Suleiman Matola. Kwa sababu Waswahili wanasema wafadhila kapunda kakishota meno juu tamtaka.
Kirusi
Suleiman Matola ni mmoja kati ya makocha ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana kwenye timu ile.
kwako. Ngoja ngoja, sio kwenye timu yetu sisi.
Subiri kwanza, subiri kwanza, Malaika, Malaika nisikilize. Suleiman Matola pindi ambapo timu inakuwa imemwacha mwalimu kwa makosa yake mwalimu, sababu sheria za mpira, mwalimu anapokuwa amefanya makosa au timu inapokuwa imefungwa lazima umfukuze. Ndio maana ulivyoona meneja alifukuzwa akabaki Matola. Matola alikuwa ni kocha msaidizi, sio kocha mkuu. Umeelewa? Lakini sasa Suleiman Matola amekuwa msaada mkubwa kwenye timu. Suleiman Matola amekuwa ndo mtu pekee ambaye hata wanapokuja walimu wageni, mwalimu mgeni ukileta benchi lote la ufundi wageni, hawana hata mwenyeji, inakuwa sio kweli. Matola ni bonge moja la kocha ambaye amekuwa anaisaidia sana timu. Lakini pia ukiangalia mashabiki wa Simba, hebu tuangalie mashabiki wa Simba. Hivi wewe ushawahi kusikia wanataka nini? Kwa sababu kwanza kuna vitu wanatuchanganya. Jambo la kwanza, turudi kwa wachezaji. Walisema Elie Mpanzu hafai. Wakaja kuwataja wachezaji wengi wengi. Umeelewa? Acha kwa wachezaji, njoo kwa walimu. Walisema Pila Matatu hakuna kama yeye. Ni kocha mzuri, anafaa, mifumo yake mizuri, tumeiona, tumelizika. Yaani wao timu ikifunga, ikishinda, kocha ni mzuri, lakini ikifungwa wanabadilika. Ndio hapo tunashindwa kujua wanataka nini. Kwa mfano, Pantevu baada ya kuwa ameshinda mechi kadhaa, wakamuimba sana. Alivyokuja kupoteza mechi tu ya kimataifa, wakasema hafai aondoke. Suleiman Matola apewe timu. We shahidi, umewahoji wengi, apewe timu baada ya kupata ushindi dhidi ya nani? Ya Mbeya City. Anafaa kupewa timu, huyu ni mwalimu na kumweka Bajaber. Huyu ni mwalimu kweli. Yule mzee alikuwa akamwacha huyu nje. Angalia vitu hivi. Sasa saizi wanakuja kupinduka, wanasema Suleiman Matola afanyeje? Tunashindwa kujua. Ndio maana mimi nimezungumza na Ali kumuomba mambo haya. Ali akamuombe Engineer Hersi kama itawezekana. Engineer Hersi awasaidie hawa kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kama kuna uwezekano wa kuwaita hata wale viongozi, kuwapitisha kwenye darasa ambalo wamelipitia TP Mazembe, wamepitia timu ile kutoka Zambia na wengine wote walikuja kujifunza, wawaite yeye kama kiongozi wa soka la Afrika ngazi za vilabu awaite. Lakini pia kama wakiona haifai, mimi ni waombe mashabiki wa Simba wote, litengenezwe sanduku kubwa la maoni, kila mwenye manunguniko na maoni yake aende akaweke, aidha lipelekwe pale Kaburi Moja Posta au lipelekwe Msimbazi, hata likipelekwa Jangwani kwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, watayapitia yale maoni.
Sasa
Malaika, mimi kwa kumalizia nikuulize swali. Jana baada ya Simba kupoteza ule mchezo, kuna baadhi ya mashabiki wakaanza kulalamika kwamba ile kauli ya Ally Kamwe kwamba ana jasusi ndani ya Simba na bado anampenyezea taarifa, wanaanza kushtumu, wanasema huenda jasusi huyo ni Matola. Wewe na wewe una maoni gani juu ya hiyo kauli?
sio huenda, nilishasema katika interview zangu zote mkizirudisha huko nyuma, nilishasema jasusi, mfitinishi, ni mnafiki wa Simba ni Selemani Matola, baba yake mkuu ni Mangungu. Sawa.
Hapa.
Yani sasa kuna watu wengine wanasema sijui Ahmed Ally yeye kwa sababu kaingizwa sababu kwamba ni rafiki wa Ally Kamwe. Sawa. Lakini mimi niwaeleze ukweli kwa taarifa zangu. Kumbukeni nilishakujaga hapa nikawaeleza. Sawa, za chini nikamwambia kuna kikao kimekalika, watu wamepigana. Kama nakumbuka vizuri. Na niliwaambia tutakuwa na hali mbaya mechi ya Stanley kule Mali, kwa sababu viongozi jana wamepigana. Na ni yale yale ambayo nasema kwenye mkutano yametokea nini?
Kwa hiyo maana yake nini?
Lakini jasusi sio huyo.
Kwamba ninachowaeleza mimi siwaelezi kwa sababu na eti naongea tu kwa kujifurahisha.
Jasusi sio huyo.
Ninapata taarifa za ndani kabisa kwenye hao viongozi, vikao vyao kikaa, nani anazungumza nini. Na ndio maana nasema jasusi, jasusi Matola, jasusi mkuu baba yao mwenyewe ni Mangungu.
Na
Sawa. Na hao klabu ya Simba tutaendelea kupata wakati mgumu. Na mimi nasema kabisa, kuendelea kumwacha Matola ni bora tumchukue Jemedari Saidi. Sawa?
Sasa hapo hapo.
No, sema vizuri, eh? Ni bora tumchukue Jemedari Saidi awe kocha msaidizi klabu ya Simba.
Hapo kwenye jasusi. Hapo kwenye jasusi hapo.
Lakini utasema, lakini kuendelea kumwacha Mangungu, na kuambia sisi Simba msimu huu achukue kombe la ligi, Yanga anachukua mara ya 5 mfululizo. Na tunasema akiendelea kubaki tena baba yao majasusi Mangungu, klabu bingwa, ndio kwa mara ya kwanza tena tunaenda kuitia aibu
Taifa.
taifa Tanzania linalotumia nguvu nyingi mno.
Taifa haliwezi kuingia aibu kwa sababu yako.
Sawa, tunaingia aibu kubwa sana kwamba tunaenda kutolewa, hatuna pointi hata moja. Ninawahakikishia, akibaki Mangungu, Januari imefika, najua mechi ya 3 ni Januari. Akibaki Mangungu kwenye uchaguzi, Mangungu akafanya figisu zake, Mangungu akatia la yake, maana kuna influencers wengi wa Simba ni wengi ni njaa kali, yani wengi akili zao ni mbovu. Wao kwamba hata Mangungu afanya nini wanasema kwao ni sawa, yuko sahihi. Sasa tusipoenda kubadilisha Mangungu, tusipombadilisha Matola, tukamweka Jemedari Saidi, na kuambia akli mimi nawapia ana vyeti.
Sasa jemedali amecheza mpira wapi? Ngoja tuambie ngoja nisikilize kuhusiana na jesusi labda. Kwa sababu jesusi ambaye yuko analeta taarifa hakuna anayemfahamu zaidi ya sisi wenye jesusi wetu. Sawa? Nataka nikwambie jana kiukweli kikao cha siri cha ndani tumemuomba Ali live, ukweli kabisa. Tumemuomba Ali vitu viwili. Kwanza, jesusi aongezewe posho kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya Ibenge Day ni tumemuomba Ali kwa heshima na taadhima, ile nafasi ya Duke Abuye ya kuokota, tunaomba mechi itakayofuata aokote jesusi.
Bado sitamalizia.
Unaona sasa okay. Okay, mimi neno la mwisho.
Jesusi amesema, ngoja Jesusi kazungumza.
Ngoja.
Ali, unajua msikize vizuri. Watu watafikiri masiara watazamaji, lakini ukweli upo. Ali ameambiwa na Jesusi kwamba hii mechi kabla ya AFCON, Ali kasema, si ndio? Kabla ya AFCON, watu wanapoteza mchezo na watagombana sana hapa.
Na kweli.
Umeelewa? Na kweli imekuja kutokea, mchezo wamepoteza. Kuelekea AFCON tunaenda mapumziko wakiwa wamedondosha alama. Hatujajua Jesusi, maana simu ilikuwa inaita Jesusi, hatujajua atakachokuwa amemwambia Ali huko baadaye ni nini. Lakini kitu ambacho kwa kazi kubwa ambayo ameifanya Jesusi, tumemuomba Ali Jesusi aongezewe mshahara, Jesusi aongezewe posho, lakini pia kama itampendeza tukipinduka, mtu alikuwa aokote Duke Abuye, tunaomba aokote Jesusi. Tutakuwa na kapu lile shangazi kaja baada ya Diala na yule jamaa alimuokotesha mihela hela nyingi ile, tumemuomba aje amuokoteshe Jasusi. Jasusi ataingia kwa sura fulani hivi akiwa amevaa zile, unaona watu fulani hivi kama wale Waarabu wanavyokujaga wamevaa. Jasusi tutamuomba aje na alindwe ulinzi mkali mpaka pale aokote. Umeelewa bwana? Hawa watu lazima tuseme, wewe unatakiwa kusimama imara na usimfanyie mwenzako vitu vibaya. Tunazungumza tu. Sisi tumefanywa vitu ambavyo sio sawa mpaka tunakimbia uwanja ule. Umeelewa? Hawa watu hawapendi kuona Yanga anafanikiwa. Sisi tulikuwa almanusura tumtoe yule Mwarabu yule pale Benjamin. Lakini unaambiwa kwenye gari ambulance iliyokuwa kule nyuma wako watu wa Simba wanafanya ubaya ubwela. Sisi tunashindwa kutoboa. Vitu vingi tumefanyiwa sana. Yanga Benjamin Mkapa pale tunacheza na Silver Striker, dakika 45 za kwanza Yanga mzima, lakini za 45 za pili Yanga mbovu. Sio, umeelewa? Tunaamua kukaa kikao cha kuhama mji. Tumehama baada ya kuona balaa limezidi. Sasa tukaachia bomu pale. Tumeonyea ule uwanja ule. Baba. Hey.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Elie Mpanzu. Tumesema Elie Mpanzu ni rafiki wa miamba. Akagongesha mwamba wa kwanza kule, afu anatokea Jinchazi ya hua.
Anashindwa kufunga na amekasirika, amesema mwacheni arudi kwao. Anakuja tena kugongesha wapi hapo? Jana kagongesha, anatokea Mkwala, yeye mwenyewe na goli, sio? Anakosa. Mnataka wafanye nini?